Sote hutamani ulimwengu uwe mzuri, watu waishi kwa amani, upendo na haki. Lakini kuna tatizo. Kama wanadamu kuna kitu hutuchochea kuwa wakatili na waharibifu kila wakati. Huu tunauita uovu.
Kulingana na Biblia, uovu huharibu vitu kwa angalau njia mbili. Kuna athari zinazotokana na uovu wetu moja kwa moja. Kwa mfano, mtu anapomwibia mwenzake, anamdhulumu.
Hivyo anapaswa kufanya jambo ili asuluhishe.
Lakini kuna athari nyingine isiyo ya moja kwa moja. Kwa kuwa ameharibu pia uhusiano, atasababisha kutoaminiana. Kuna kuathirika kihisia, ni kama uharibifu, na aliyekosea anapaswa kurekebisha hilo pia.
Watu wengi wanaamini Mungu ni mwema, anapaswa kuwa yeye atakayeondoa uovu wote ulimwenguni.
Lakini hebu tuelezane ukweli. Uovu ninaouona kila mahali ni ule ule ulio ndani yangu. Sote tumechangia na tunaendelea kufanya hivyo.
Hivyo hii hutufunga. Ikiwa Mungu ataondoa uovu ulimwenguni, itabidi atuondoe sisi.
Na hili ndilo jambo la ajabu sana kuhusu simulizi ya Biblia. Mungu huyu ni mwema, yani atauondoa uovu ulimwenguni, lakini pia atafanya hivyo bila kuangamiza wanadamu.
Je, atafanyaje hivyo?
Mwanzoni katika simulizi ya Biblia, utaratibu wa dhabihu ya wanyama inatambulishwa kwetu. Ninajua huu utaratibu sio wa kawaida kwetu, lakini kwa Waisraeli ilikuwa ishara ya haki na neema ya Mungu yenye nguvu sana. Kumbuka, nimechangia uovu ulio ulimwenguni, ninapaswa kuondolewa. Lakini Mungu anaruhusu maisha ya mnyama huyu kuchukua nafasi hii. Anakufa kiishara kwa niaba yangu. Na neno la kibibilia ni upatanisho. Linamaanisha kufunika deni la mtu. Lakini kuna sehemu ya pili ya ibada hii. Kumbuka, uovu pia huharibu uhusiano kwa njia hii. Na katika Biblia, wazo hili huitwa kuchafua au kutia najisi nchi na kuifanya kuwa chafu. Hivyo makuhani wangeosha uharibifu kwa kunyunyuzia damu ya mnyama katika sehemu tofauti za hekalu.
Hivyo damu ya mnyama inatakasa vitu?
Kumbuka, hii ni ishara, na ni ishara ambayo hatujaizoea. Damu inawakilisha uhai, na unyunyizaji wa damu huonyesha jinsi Mungu anaondoa katika jamii yao athari hizi za uovu zisizo za moja kwa moja. Katika Biblia, ibada hii inaitwa utakaso. Hivyo hekalu na nchi sasa zinakuwa sehemu safi ambapo Mungu na watu wake wanaweza kuishi pamoja kwa amani.
Hivyo ibada hii inatengeneza uhusiano kati ya Mungu na Israeli.
Na zaidi ya hayo, Waisraeli wanauishi upendo wa Mungu na neema yake kupitia ishara hizi, na kwa kusamehewa watashawishika kuwa watu wa upendo na neema pia.
Sawa sawa, ilipaswa kuwa hivyo, lakini haikutendeka kila wakati.
Sawa sawa, Nabii Isaya kwa mfano anazungumza sana kuhusu hii. Anaanza kitabu chake kwa kusema kuwa dhabihu za Waisraeli zilikuwa zimekosa maana kwa sababu pia walikuwa wanaruhusu uovu mkuu miongoni mwao, kama vile kuwapuuza maskini na waliokandamizwa. Hata wafalme wa Israeli walikuwa wanapuuza haki. Lakini Isaya alitazamia siku ambayo mfalme mpya kutoka katika ukoo wa Daudi angekuja na kuondoa uovu, lakini kwa njia ya kushangaza. Mfalme huyu atakuwa mtumishi, atawatumikia watu na pia atateswa na kufa kwa ajili ya uovu unaofanywa na watu wake, na maisha yake yatatolewa kama dhabihu.
Hii ndiyo ahadi ambayo Yesu aliamini alikuwa anaitekeleza. Yeye ni mfalme wa Israeli anayeteswa na kufa msalabani.
Yesu mwenyewe alitumia maneno ya Isaya aliposema kuwa alikuja kutumika na kutoa uhai wake kama fidia kwa wengi. Na neno hilo fidia linamaanisha dhabihu ya upatanisho. Na hivyo kote katika Agano Jipya tunasikia kuhusu jinsi kifo cha Yesu kilikuwa dhabihu ya upatanisho kwetu. Kililipia deni ambalo Mungu anawadai wanadamu kwa kuchangia uovu wote na kifo katika ulimwengu wake. Lakini waandishi wa Agano Jipya pia wanasema kuwa kifo cha Yesu kilileta utakaso. Tunasikia kuhusu damu ya Yesu kama ishara ya uhai wake, kuwa na uwezo huu wa kuosha uharibifu ambao uovu umesababisha ndani yetu na karibu nasi. Hivyo tunaweza sasa kuishi kwa amani na Mungu.
Hiyo ndiyo maana ya kifo cha Yesu, lakini kuna mengi zaidi kuhusu simulizi hii.
Agano Jipya linaeleza kwa uzito kwamba japo Yesu alikufa, huo haukuwa mwisho wake. Alifufuka kutoka kwa wafu. Hivyo yeye ni dhabihu ambaye alivunja nguvu ya kifo na uovu, na hii inamaanisha kuwa anaishi kutoa uhai wake kwa yeyote atakayekubali. Yeye ndiye dhabihu kamili ambayo dhabihu zote za awali zilikuwa zinamwashiria.
Hivyo kwa sababu ya Yesu, Wakristo wa mwanzo waliacha kushiriki katika ibada ya dhabihu ya wanyama.
Lakini walipewa ibada mpya. Kuna ibada mbili ambazo Yesu aliwafundisha wafuasi wake kufanya. Ya kwanza inaitwa ubatizo. Kama vile Yesu alivyokufa Kutumbukizwa katika maji kunaashiria kuwa unaamini katika kifo chake, na kutoka kwenye maji kunaashiria kuwa umefufuka pamoja na Yesu. Hivyo ubatizo ni ibada hii takatifu inayoleta uhusiano kati yako na kifo cha Yesu na ufufuo wake.
Bless us, O God, and he power the Spirit now purify to graciously Jesus.
Ibada ya pili inaitwa Meza ya Bwana. Ni kumbukumbu ya chakula cha mwisho cha Yesu na wafuasi wake. Alitumia mkate na divai kuonyesha kifo chake kijacho kama dhabihu.
Hallelujah. Amen.
Na kwa hivyo, wafuasi wa Yesu hula mkate na kunywa divai mara kwa mara ili kukumbuka na kushiriki katika nguvu ya kifo cha Yesu na katika uhai wake.
Hivyo ibada hizi zinatukumbusha upendo wa Mungu na kututia moyo kuishi maisha ya upendo na neema.
Lakini hufanya zaidi ya hayo. Ibada hizi hutupa chanzo kipya cha uhai. Nguvu iliyomfufua Yesu kutoka kwa wafu inaweza kukabiliana na uovu katika maisha yetu na kutubadilisha kuwa watu wanaoishi maisha ya upendo na amani.